Habari za usiku, mpendwa mtazamaji wa ITV pote pale ulipo, ifuatayo taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Mimi ni Gordon Gondwe, nitakaletea habari za kitaifa, kimataifa na Afrika Mashariki. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali ya Tanzania imeiomba Marekani msaada wa meli kubwa itakayofanya doria katika kina kirefu cha bahari ili kukabiliana na tatizo la ongezeko kubwa la uharamia katika bahari ya Hindi upande wa Tanzania. Mwanahabari wetu Amri Mabumo ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, licha ya kusifu uhusiano imara kati ya nchi hizi mbili pamoja na misaada ya maendeleo toka nchini Marekani, amesema kuanzia mwezi Machi mwaka jana hadi Juni mwaka huu, jumla ya matukio ya uharamia 27 yamejitokeza upande wa Tanzania, ambapo kati ya matukio hayo 14 yamejitokeza katika kipindi cha miezi 6 kinachoanzia mwezi Januari mwaka huu.
The US has been helping us training of our Navy. We want continued support in this regard. We are still looking for the possibilities of getting bigger ships, but we need to discuss that with the US government. We are still working on getting bigger ships so that we will be able to go into the deeper waters to be able to. So if you get big ships, we should be able to take care of our territorial waters.
Waziri wa mambo ya nje ya Marekani Bibi Hillary Clinton amesema nchi yake iko pamoja na Tanzania na nchi nyingine duniani katika kulichukulia tatizo la uharamia ni la kimataifa, na kusisitiza utawala wa Rais Obama unaangalia hatua za kuchukua ili kukabiliana na tatizo hilo.
Working with Tanzania and other countries in the region, because we view this as an international security threat. And the Obama administration is undertaking a thorough review of what more could be done. And the President and I discussed that, and we are very impressed by the steps that Tanzania has taken on its own to apprehend pirates in their territorial waters and to hold them for trial here in Tanzania.
Aidha, katika mkutano huo na waandishi wa habari, Rais Jakaya Kikwete amesema serikali ya Tanzania inachukua hatua mbalimbali ili kuwaondoa Tanzania katika hali ya umaskini kwa kuzingatia asilimia 80 ya Watanzania ni wakulima wadogo wanaoishi vijijini. Ambapo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bibi Hillary Clinton amesema Marekani inathamini historia ya amani na demokrasia ya Tanzania, ambapo ameahidi kuendeleza na jitihada za kuimarisha taasisi za demokrasia hapa nchini.
We have a number of initiatives to deal with the constraints that are facing agriculture. ASDP is one of them, which is essentially it was about government tackling the challenges of agriculture. But then we brought in the private sector wing through the Kilimo Kwanza, which is Agriculture First Initiative. Now we broadened that. It is now bringing the agriculture, the private sector that is Tanzanian, but we have also gone global with the Southern Agricultural Growth Corridor, SAGCOT. We are now bringing in the international players now.
We will continue to support you and your country, Mr. President, because you are making a real difference. I also want to thank you for your work on increasing economic integration through your leadership and membership in the East African community, and now through the exciting initiative that you discussed in SADC of creating a free trade area from Cape Town to Cairo.
Ziara ya siku tatu ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bibi Hillary Clinton imemalizika Juni 13 mwaka huu, ambapo ameelekea nchini Ethiopia. Akiwa nchini, Bibi Clinton ametembelea miradi ya maendeleo ikiwemo mradi wa kufua umeme wa kampuni ya Symbion ya Marekani uliopo Ubungo jijini Dar es Salaam, kituo cha afya Buguruni, pamoja na kuweka shada la maua katika makaburi ya waathirika wa tukio la mabomu katika ubalozi wa Marekani yaliyotokea mwaka 1998 hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo,